Mtazamaji wa Clouds TV, Clouds 360, karibu tena. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, nikukumbushe tu kwamba bado tupo kwenye safari yetu ya uwekezaji mwaka huu 2024, safari yetu ambayo ilianza tarehe 8 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, tukianzia Mwanza, Geita, Shinyanga na sasa tuko Tabora. Na tunapozungumzia uwekezaji, tunazungumzia uwekezaji wa aina mbalimbali, lakini lengo la safari yetu ni kwa ajili ya kuhamasisha na kutoa elimu kwa wawekezaji hususan wa Tanzania kwa maana ya wazawa, na kuendelea kukuonyesha na kukupa elimu kwamba uwekezaji wa wazawa unawezekana, lakini kikubwa pia tunakueleza zile faida ambazo utazipata wewe kama mwekezaji mzawa. Na moja kati ya faida hizo tunakumbushana tu kwamba kuna punguzo la kodi, lakini kuna vivutio kwa maana incentives ambazo unaweza kuzipata endapo utakuwa umejisajili au umekuwa mwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji cha Tanzania kwa maana ya TIC. Na hapa kama ambavyo unaona tupo kwenye moja kati ya uwekezaji kwenye sekta ya hotel ama utalii. Na tunaposema utalii ni maana yake ni kwamba uwekezaji huu unaweza kubeba wageni mbalimbali, hususan wale wageni ambao wanakuja kufanya shughuli za utalii katika maeneo mbalimbali. Hoteli hii inaitwa JB, kama ambavyo unaona JB Hotel iko hapa Tabora, na tunaambiwa ni moja kati ya hoteli bora hapa zinazopatikana katika eneo hili la Tabora. Nazungumza na meneja wa hoteli hii ambaye ni Bwana John Mwakasungula, atueleze kuhusiana na huduma ambazo wanazifanya hapa, lakini ule mnyororo wa thamani kwa ujumla wake kutokana na huduma ambazo zimekuwa zikitolewa. Habari ya asubuhi.
Nzuri, habari yako mtangazaji?
Salama kabisa. Mnaendeleaje Tabora na huduma kazi kwa ujumla wake?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu tumeupokea mwaka 2024 tukiwa na afya njema na tunaendelea na mapambano. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Hoteli hii ya JB ina muda gani tangu kuanzishwa kwake sasa?
Hoteli ya JB Seals Hotel imeanzishwa mnamo mwaka 2021 tarehe 13 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mpaka tarehe 13 ya mwezi huu ambao ni kesho itakuwa imetimiza miaka 3. Ndio.
Okay, miaka mitatu ya uendeshwaji wa hoteli hii ya JB. Ni huduma gani ambazo zimekuwa zikipatikana hapa?
JB Hotel ina huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza tunatoa huduma ya malazi ambayo tunasema accommodation. Pia tunatoa huduma ya chakula ambayo katika chakula tunatoa chakula ya a la carte menu na tunatoa buffet menu. Tunatoa vile vile facility ya conference. Na katika conference zetu sisi tuna aina mbili za conference. Kuna conference moja ina accommodate watu 70 mpaka 80 na kuna conference nyingine ina accommodate watu 70 mpaka watu 100.
Okay.
Ndio.
Sawa, na kuna huduma nje ya wale wanaolala hapa au lazima ulale hapa ndio uendelee kupata hizo huduma zingine?
Sisi wageni wetu wako wengine wanatoka hapa Tabora na kuna wengine wanatoka nje ya mkoa wa Tabora. Ndio.
Okay, tuzungumzie mnyororo wa thamani, namna ambavyo hoteli hii ya JB mnavyochangia uchumi hususan kwa wajasiriamali wa hapa Tabora. Kwa maana kama ulivyosema mnatoa huduma ya chakula, naamini mtakuwa mnanunua nyama, mnanunua kuku, mnanunua mboga mboga na aina nyingine ya vyakula. Mna support vipi wajasiriamali wa hapa kwa maana ya bidhaa hizo ambazo nimezitaja?
Sisi masupplier wetu wengi ni wanatoka hapa pa mkoa wa Tabora. Sana sana vitu kama samaki, vitu kama seafood ambazo tunaziimport kutoka Mwanza au Dar es Salaam. Lakini vitu kama perishable nyanya, vitunguu na nini tunavipata hapa hapa mkoani Tabora.
Okay, na vigezo ambavyo mmejiwekea katika, yani kwa maana ya ubora wa vyakula ambavyo mmekuwa mkivinunua kwa hao wajasiriamali wenu ikoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu so far, wale supply ambao wanatusupply sisi mfano nyanya, vitunguu na vitu vingine kadhalika, wanatuletea vitu ambavyo ni quality. Kwa sababu ukiangalia quality ya hoteli lazima iendane na uhalisia wa vitu tunavyotoa. Kwa hiyo hoteli yetu kwa kweli ni nzuri na lazima supplier naye tuletea ni lazima tuletee vitu ambavyo viliko kwenye ubora zaidi.
Okay.
Na tunapozungumzia uwekezaji, kama ambavyo tunafahamu, tunazungumzia kwanza ubora wa nyinyi hoteli huduma ambazo mnazitoa, lakini tunazungumzia uchangiaji wa uchumi katika eneo husika, lakini pia taifa kwa ujumla, na tunazungumzia ajira. Tukizungumzia swala la ajira, mmeajiri idadi ya watu kiasi gani na mmezingatia ile wanasema local content kwa maana ya wazawa, kwa maana wa Tanzania au watu kutoka hapa Tabora?
Wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi chini ya JBC's Hotel, wafanyakazi wengi ni wa hapa hapa wazao wa mkoa wa Tabora, ambao wanatoka nje ya Tabora ni kama watatu mpaka wanne hivi. Lakini tunashukuru wafanyakazi wetu tumeangalia na ubora na elimu ambayo walionayo. Kwa hiyo so far naweza nikasema wafanyakazi wetu ni wafanyakazi waliobobea, ni wafanyakazi walioenda chuo.
Okay, na vyumba ambavyo vinapatikana hapa ni kuanzia kiasi gani mpaka kiasi gani?
Vyumba vyetu sisi tunaanzia shilingi 50,000 ambayo ni standard rooms, alafu kuna super standard ni shilingi 70,000, deluxe ni shilingi 100,000 na super deluxe ni 120,000. Executive ni shilingi 150,000 na mini executive ni 170,000. Tuna suti vile vile ambazo ni 200,000. Ndio.
Sawa. Labda kama tunaweza kama ambavyo mtazamaji unaona, hii hapa ndo reception yenyewe na tunamuona hapa mrembo. Sifa za receptionist awe mrembo kidogo. Yaani ukikutana naye hivi unapoingia kwenye hotel mwenyewe unasema yes. Hata kama ulikuwa huna mpango wa kuchukua room au wa kupata huduma, basi unaweza kuendelea na huduma. Mambo.
Poa, karibu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Deogratias.
Okay. Moja kati ya sifa ya kazi kama hii ambayo unafanya wewe, ukikutana na mhudumu wa reception, receptionist lazima asmile kidogo. Ni moja kati ya vitu ambavyo mnafundishwa mkiwa chuo.
Ndio,
Na ukikutana na mteja lazima usmile kidogo.
lazima usmile.
Ugumu wa kazi ambayo unaifanya ni pia kama kuna changamoto ambazo unakutana nazo au wewe ni unaenjoy wakati wote?
Hapana, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Changamoto lazima iwepo. Kwa wateja pia tunakumbana na changamoto nyingi.
Kwa mfano changamoto gani?
Changamoto unaweza, mteja anaweza akaja, labda saa ingine usiku amelewa, hiyo pia ni changamoto. Ndio.
Sawa, changamoto wateja mnakuja hapa, umesikia Shagile? Sio uje hapa umeelewa, uanze kumsumbua dada watu, aanze kuona kazi yake inakuwa na ugumu. Sasa ningetamani tumalize Bwana John. Tunafahamu kwamba mmesajiliwa na TIC kwa maana ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Mtu wetu, bosi wetu kutoka TIC atatueleza zaidi kuhusiana na hilo, lakini ni faida zipi ambazo mnazipata kwa maana zile exemptions lakini incentives ambazo mnazipata kwa kusajiliwa kwenu TIC?
Kwanza mimi nawashukuru sana Kituo cha Uwekezaji. Kwa kweli tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega, so far tunaenda nao vizuri. Lakini manufaa ambayo tumeyapata kutokana na hichi kituo cha uwekezaji, kitu kikubwa ambacho tumeweza kusema kwamba tumegain kutoka kwao ni msamaha wa kodi, ambao wakati tunaleta vifaa kwa ajili ya uwekezaji waliweza kutupunguzia kiasi fulani. Ndio tulipata punguzo kidogo. Ndio.
Sawa, atatueleza zaidi yeye punguzo ambalo mmiliki au mwekezaji wa hoteli anazipata. Karibu sana. Tukianzia hapo ambapo yeye ameeleza. Kwanza tuanze kufahamu usajili wa hoteli TIC umekuwepo kwa muda gani au umesajiliwa kuanzia mwaka gani, lakini pia utatuambia kuhusiana na hizo faida ama vivutio ambavyo wanaendelea kuvipata kama vile vivutio vya kodi na vinginevyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mradi wa JB Hoteli ni mradi ambao umesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji. Mradi huu ulisajiliwa na kampuni ya JB Electronics kwa ajili ya kuanzisha hoteli mwaka 2012. Kulikuwepo na changamoto nyingi hapo katikati, haukuweza kuanza utekelezaji mpaka mwaka 2021 Ndio mradi ulianza utekelezaji. Mradi ulisajiliwa ukiwa una lengo la kuajiri wafanyakazi wasiopungua 40, lakini vile vile ulitarajiwa kuweka mtaji wa dola za Kimarekani 800,000. Na umeanza
Dola za Kimarekani 800,000, lakini kipindi hicho sifa ilikuwa ni dola za Kimarekani 100,000.
ya 100,000. Ndio. Yes. Ili uweze kusajili mradi ni lazima uwe hicho kiwango ulichokitaja, na mradi huu ulikuwa unakidhi na ulisajiliwa. Mradi unaposajiliwa na kituo cha uwekezaji unapata faida za kupewa vivutio na serikali, na hizi faida ziko kwenye vivutio vya aina mbili. Vivutio vya kifedha kwa maana ya physical incentives, lakini na vivutio visivyokuwa vya kifedha ambazo zinakuwa ni non physical incentives. Mradi huu ulifanikiwa kupata hizo vivutio vyote. Kwa upande wa non physical tumeendelea kuwapa huduma mbalimbali ya kushirikiana pale kunapokuwa na changamoto, tunawasiliana na tunaweza kuzitatua. Pale wanapohitaji vibali mbalimbali tumekuwa tukisaidiana kuhakikisha wamepata vibali vyote vinavyohusika, mpaka leo wanaweza kuwa wanaendesha mradi wao kama unavyouona. Lakini kwa upande wa misamaha ya kikodi, mradi huu uliweza kupatiwa ule msamaha wa kikodi wa vifaa vya mtaji visivyokuwa asili, inaitwa deemed capital goods, ambapo vifaa mbalimbali vinavyotumika kwenye hoteli hii viliweza kupatiwa msamaha wa kodi wa 75% ya ushuru wa forodha. Kwa hivyo ndio baadhi ya faida ambazo mradi unaposajiliwa na kituo cha uwekezaji basi unatarajia kuzipata kwa haraka haraka.
Okay. Mmezungumza hapa kuhusiana na ajira ambazo walitarajia kuzitoa. Walisema si pungufu ya watu 40. Hivi mteja au mwekezaji anapotaja idadi ya wale watu watakaoajiri, kuna kumlimit kwamba kama ulisema sio pungufu ya 40, lazima wawe 40, hawatakiwi kushuka au kuongezeka, ikoje hiyo?
Kwa mujibu wa sheria hatarajiwi kulazimishwa kwamba ni lazima wafike au ni lazima wasipungue kiasi fulani, kwa sababu hiyo inategemeana na operations anazozifanya na mahitaji yake. Lakini kwa experience miradi mingi huwa inaanza na makadirio ya chini na baadaye ikifikia kwenye operations zake za kawaida inaajiri zaidi ya walivyotarajia. Kwa hiyo mipango wanaajiri wangapi huwa ni ile matarajio yao ya chini kulingana na huduma ambazo wanajipanga kuzitoa.
Okay, na umezungumzia dola za Kimarekani 800,000 wakati wakijisajili. Hizo dola 800,000 ni kwa mradi huu au kuna miradi mingine?
Kampuni hii ilisajili ikiwa na lengo la kuanzisha miradi miwili ya hoteli. Na yote ilitarajia kuianzisha katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo walitarajia wafungue hoteli hii, lakini vile vile walikuwa wanatarajia kuanzisha tena na hoteli nyingine katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo walisajili uanzishaji wa hoteli mbili.
Sawa, wapo wawekezaji kwenye upande wa hotel ambao hawajasajiliwa. Yaani amefuata taratibu zingine lakini labda afahamu au hajaona umuhimu wa kujisajili TIC, labda nini ambacho unaweza kueleza?
Asante sana. Nitumie nafasi hii kuwahamasisha wawekezaji wote walioko katika mkoa wa Tabora, lakini na kwa Tanzania nzima kwamba waje watumie kituo cha uwekezaji, wasajili miradi yao na kituo cha uwekezaji. Faida ni nyingi. Kituo cha uwekezaji katika huduma zake kina jukumu la kuwashika mkono wawekezaji wote wanaosajili miradi yao hapa Tanzania, kuanzia uanzishwaji wa mradi mpaka kwenye hatua za utekelezaji. Ukiachia mbali tu hizo faida za kikodi na misamaha ambazo wanazipata wakati wa uanzishaji, lakini hata wakati wa uendeshaji kituo cha uwekezaji kinaendelea kuwa ni sehemu ya huu mradi. Ndio maana huwa tuna taratibu za kuwatembelea mara kwa mara, kuangalia wanaendeleaje, changamoto gani wanazo, na tunatafuta njia za kuzitatua kwa pamoja. Kwa hiyo ninawahamasisha wale wote ambao wanataka kuanzisha mradi wa uwekezaji ambao una sifa ya kuweza kusajiliwa na kituo cha uwekezaji, ambazo sifa zenyewe ni ndogo kabisa kabisa. Sifa kuu ya kwanza ni lazima uwe ni mradi wa kibiashara, lakini ya pili ni wenye thamani isiyopungua dola 50,000 kama laki 120 tu. Kwa hiyo ni miradi mingi sana ambayo ina sifa ya kuweza kusajiliwa na kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo ninatumia nafasi hii kuwakaribisha watutembelee. Tunapatikana nchi nzima katika kanda 5, lakini vile vile tunapatikana makao makuu Dar es Salaam.
Okay.
Sawa, shukran sana na niwatakie kazi njema, lakini mtazamaji niendelee kukukumbusha kwamba tupo kwenye safari ya uwekezaji mwaka 2024 tukishirikiana sisi hapa Clouds TV kupitia kipindi cha Clouds 360 pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania kwa maana ya TIC. Kama ambavyo mkurugenzi amezungumza hapa, kitu kikubwa ni kwamba tunawahamasisha wawekezaji wa ndani na tumeona jitihada za serikali katika kuhamasisha au kuwatia nguvu au morali wawekezaji wa ndani kwa maana ya baada ya kupunguza kile kianzio au kianzio cha au sifa za kuitwa mwekezaji kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000. Hii ni punguzo kubwa sana, ukiangalia ni zaidi ya nusu ya kile kiwango. Hii yote ni katika kukutia ari, kuhamasisha wewe Mtanzania uweze kuwa mwekezaji, na tunaiona kabisa dhamira ya serikali kupitia Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amejitahidi kufanya jitihada kubwa sana kuongeza idadi ya wawekezaji wa nje, lakini vile vile idadi ya wawekezaji wa ndani. Na tumeambiwa na kwa takwimu za TIC katika kipindi cha mwaka mmoja tu wamesajili miradi 504 na nusu ya miradi hiyo wamekuwa Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu wanaendelea kuwahamasisha au tunaendelea kuwahamasisha wawekezaji wazao waendelee kujisajili zaidi, tuvunje ile rekodi ya mwaka uliopita ili tuendelee kupata wawekezaji wengi zaidi. Safari ya wawekezaji 2024 tunakuambia hakikisha mwaka huu 2024 haujamalizika kabla ya wewe kuitwa mwekezaji. Naitwa Binti Lindi Kija Yunus, bado tuko hapa Tabora, tunaendelea na safari yetu ambayo kama ambavyo unafahamu tulianzia Mwanza, tukaenda Geita, tukaenda Shinyanga na leo hii tupo Tabora. Wapi kituo kinachofuata? Endelea kufuatilia Clouds TV, mitandao yetu ya kijamii ya Instagram ya Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ya CloudsMedia.